Talent Management Team.
Tumewasha.
Mgumile, yeah, yeah. Mgumile, yeah, yeah, yeah. Mgumile, yeah, yeah. Yoa, yoa, yoa. Yoa, yoa, yoa. Cha Mgumile. Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumile, mambo ya thamani yote tunayo, yako chini ya mamlaka yake. Mabikra ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa ovyo. Mgumile, Mgumile, iki kijiji chetu cha Mgumile, Mgumile, yeah, yeah. Mungu wa mababu zetu uko wapi? Mgumile, yeah, yeah. Tutoshe kwenye haya majanga. Mgumile, yeah, yeah. Cha Mgumile. Watoto wetu wananyanyaswa, hawana pa kwenda, lakini siku moja tunayo matumaini, tunayo matumaini, tutatoka kwenye utumwa.
Heshima mfalme!
Uishi maisha marefu mtukufu wetu mfalme.
Amani iwe nanyi enyi wana Mgumile.
Mgumile iwe nawe daima.
Ndugu zangu wana Mgumile, nataka nitoe onyo kwa yeyote yule mwenye tabia hiyo na ambaye afuati sheria zangu, adhabu kali itampata kama huyo mtu namuona hapo. Awe mama yangu, awe mtoto wangu au mke wangu, akienda kinyume na sheria zangu atapata adhabu kali. Ndugu zangu, najua mnajiuliza, mioyo yenu inajiuliza maswali mengi sana, kuwa kakosa nini yule mtu? Yule mtu kajilimbikizia mazao nyumbani kwake, na pia amelima mashamba bila idhini yangu mimi mfalme. Basi nitampa adhabu kali mbele yenu, na hii iwe fundisho kwenu na kwa yeyote mwenye tabia kama hiyo. Askari, mleteni hapa, mpigeni fimbo 100 haraka sana.
Amri ya mfalme.
Mfalme, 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 mfalme.
Askari, chukueni mzoga tupeni kule.
Mugumileyo, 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 yo yo, mugumileyo, ayo ayo ayo, ayo ayo yo yo, mugumileyo, mugumile amayo yo, amanya waje ayo, amanya maje, mugumile yo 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 yo. Yo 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 yo, mugumile yo, yo ayo ayo, mama ma yo ah, ayo ah, eh, eh.
Wanamgumile wangu watiifu na wanyenyekevu kwa mfalme wao, Kilichotokea hapo kiwe fundisho kwa yule atakayeenda kinyume na sheria zangu. Hivyo basi, na waamuru na Mgumile wote mkaendelee na shughuli zenu.
Mwanangu, tunaishi katika kijiji hiki chenye mambo mengi sana kustajabisha. Tangu alivyofariki mfalme wetu wa kwanza, tumekuwa tuna thamani. Wapaswa kuwa na moyo mgumu, maana bado mengi utayaona.
Tumeweza kufagia, chukua vyombo vikoshe mtoni, sawa?
Sana hizo kazi zote.
Wewe leo hakuna kwenda kina Ndindi kina Pili. Vyombo hivyo kaoshe, mimi namwandaa baba chakula.
Ndio maana nakusihi sana utulivu, pia na kujichunga. Wapaswa kutambua kwamba mfalme tuliye naye hana huruma wala utu na wananchi wake.
Mona, acha kulia tafadhali.
Mama mdogo, mimi nimeogopa sana. Yule aliyokufa pale ni mtu jamani.
Sawa, lakini ukupasa unyamaze. Maana hakuna yeyote ambaye anaweza kumfanya mfalme chochote. Kwa sababu yule ni mtu wa amri na sisi tupo kwenye amri zake.
Mugumile yo, mugumile yo, mugumile yo yo yo, mugumile yo, ayo ayo ayo, ayo ayo yo yo, mugumile yo, mugumile ama yo yo, amana waje ayo, amana waje.
Hakuna cha kufanya mwanangu, hata kilichotokea pale hakuna aliyependa. Tutafanya nini mbele ya huyu mfalme katili? Wewe tulia, tugangeje.
Hapa cha msingi ni wewe kunyamaza tu na uinuke tuende tukachukue viazi pale kwa mzee Kipanguo. Inuka tuondoke.
Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumile, mambo ya thamani yote tunayo, yako chini ya mamlaka yake. Mabikra ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa ovyo. Mgumile, Mgumile, hiki kijiji chetu cha Mgumile, Mgumile, Mgumile.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Moza binti Mwenda.
Moza binti Mwenda. Ahaha. Askari, naomba mniandalie chumba maalum au sehemu yangu ya kula, maana vigoli kama hawa ndio starehe yangu.
Mtukufu Mfalme, njiani tumekutana na pingamizi kubwa. Mzee Mwenda alizuia tusimchukue binti yake.
Yuko wapi mzee Mwenda?
Yupo nje. Yupo nje.
Askari, mpelekeni kwenye tenga la adhabu.
Falme, oh, falme, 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 oh, falme, falme, oh, falme, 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 oh, falme, falme, oh, Mayo aya yo yo yo, mugumile yo, mugumile ama yo yo, amana waje ayo, amana jamaje, mugumile yo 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 yo, yo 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 yo, mugumile yo, yo wa yo ma yo wa, ma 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 yo wa, ayo wa e e. Mugumile yo, mugumile, mugumile yo, mugumile, mugumile yo, mugumile, ayo maeya, mugumile, aya, ayo.
Baba, nimepoteza uzima wangu.
Nisamehe sana mwanangu, nimeshindwa kukulinda mwanangu. Najiona dhaifu sana mbele yako mwanangu, kwa kushindwa kukulinda mwanangu. Nisamehe sana mwanangu.
Mzee Mwenda, una bahati sana, binti yako anakupenda. Amenibembeleza sana nikuachie huru. Una binti mzuri na umemlea vyema kabisa. Kwa kuwa ameniridhisha usiku wa kuamkia leo, nitakuachia huru, ila nitakuwa narudia rudia mara kwa mara pale nitapokuwa nahitaji. Naomba mtunze vyema, kwa maana akikua nitamweka kwangu. Mzee Mwenda, unazijua vizuri sheria zangu vizuri sana. Hakuna mwanamgumile yoyote aliyewahi kupinga sheria zangu. Unazijua pamoja na maandiko yako vizuri kabisa, unazijua. Nakupa onyo kwa mara nyingine, endapo utaenda kinyume na sheria zangu nitakumaliza. Sambala, naomba mtoe huyu mzee Mwenda na awe chini ya uangalizi, sawa?
Amri yako ni sheria kwetu, mfalme wetu.
Karibu tena.
Mfalme, oh, mfalme, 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 oh, mfalme, mfalme, oh, mfalme, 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 oh, mfalme, mfalme, oh, mfalme, mfalme, mfalme.
Umeponea tundu la sindano, ila hii sura usisahau, nitakuona kwa wakati mwingine.
Lakini mbele hapana. Na ndio kwenye tukipata eti unataka nikukatie kikuku. Ha? Lulinda cha mimba. Muone mgongo.
Ish.
Yaani ina maana wewe hujaona wanaume kama tumesimama hapa tunakusubiria wewe. Alafu wewe unatupita kama vile hujatuona. Salimia wanaume wewe. Ish, sio kama mnaringaga nini wanawake katika hichi kijiji.
Alafu Nuru, wewe mwenzetu una raha bwana. Mbali ya yote inaendelea hapa Mgumile bado unapata nguvu za kwenda mtoni.
Naombeni mnipishe, mnanitafutia sababu tu za kupeleka umbea, hamna lolote. Hivi nyie ni wanaume au ni jinsia gani? Mbona ni waongo sana
Eti wewe jinsia gani?
Hata mimi sijui, maana huko chini hamna kitu.
Aya, bahatishia si ni jinsia gani?
kama mimi?
Yo, mpumbafu.
Wewe. Wacha dharau wewe.
Sikiliza. Sisi tulitaka tu kukwambia. Sawa? Mpaka muda huu tunaongea Mgumile yote ipo kwenye mtetemeko juu ya mzee Mwenda na askari mtiifu ambaye ni Konsa. Sawa? Muda wote mzee Mwenda huenda akakatwa kichwa. Na hivi tunavyoongea Konsa ni mateka.
Na sio mateka tu. Yuko chini ya kandurumo, ndani kawekwa, chini ya mfalme.
Umeona? Muda wowote tu. Ani yeya.
Nyie embu acheni utani wenu. Yaani mfalme amua askari wake mtiifu bila sababu ya msingi.
Unatuliza sisi. Iwe ya msingi, iwe ya nini utajijua mwenyewe, ila elewa hivyo. Si umesema si ni wambea.
Ndio maana naambieni nyie wawili nyie ni nyoka kabisa, maana sababu mnaitafuta kwangu haipo.
Wewe mjinga, si so nyoka. Mimi ni cha soda na huyu ni kauzibe. Nyoka ni wewe mwenyewe, wewe unaishi humu kumapoli humu.
Alafu wewe nani anakutafutia sababu wewe? Nani anakutafutia sababu wewe? Alafu unajua wanawake katika hichi kijiji, wanapoambiwa ukweli wanataka kujiretesha maringo. Wewe huwezi kutuweza sisi wewe.
Tuondoke zetu.
Nyie waone sura zao zilivyokomaa kama ngozi ya goti.
Wewe wacha kuringa wewe. Unaringa nini wewe? Muone mgongo wake ulivyokosa ushirikiano na kiuno.
Umunyatanyata. Yee, kwanza umesula wewe.
Anajiringisha. Yote au unanitaka wewe kauzibe? Huwezi kunipata mimi. Mimi ni mzuri kijiji kizima katika wanaume hapa. Kwanza unanionaje? Ukinitazama.
Acha.
Unanionaje wewe? Unajiringishia.
Wachana naye tuendelee.
Unanitaka nini wewe? Halafu na wewe uona hata nani mazoea wewe. Uona hata mazoea wewe. Unajua wewe, wewe ndio uko na manati. Unapoua ndege, tuambiane. Wakati mwingine unadumbukiza kwenye mfuko wa nyuma eti sijaua ndege. Alafu wewe
Usitaki tunyukane hapa mikono. Nitakutandika Kauzibe, nitakutandika. Usitumbulie vimacho kama mtu kaya anakunya mupepo. Kauzibe nitakutandika. Kila siku mimi ndo nahangaika nabeba manati, mimi nabeba ipo.
Nini? Nini? Nini?
Nilikuwa nimeenda kule mtoni kuchukua matunda, askari wa mfalme wakanikimbiza.
Wewe. Wewe mbona wewe unielewi nini? Nimesha ukataza mimi ndindi kutatembea kwenye hichi kijiji cha Mgumile. Sio kizuri, ni kibaya. Wewe unielewi nini? Hii ni nini?
Maskini.
Sasa mbona wewe unisikii nini? Ha? Na kukataza. Maskari wa mfalme wanatembea kwenye kijiji sana. Ha?
Sio kutatembea via ni nini ama ni nini? Hao nikupige. Ndio utanielewa. Nini? Msikie mama yako. Kijiji kibaya sana hichi. Maskari mfalme wanatembea sana. Wache.
Watoto wetu wananyanyaswa, hawana pa kwenda, lakini siku moja tunayo matumaini, tunayo matumaini, tutatoka kwenye utumwa, tunayo matumaini. Mgumile, yeah, Mgumile, yeah, Mgumile, yeah, yoa, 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 Chamgumbile. Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Hiki kijiji chetu cha Mgumile, mambo ya thamani yote tunayo, yako chini ya mamlaka yake. Mabikra.